Sasa zingatia haya kama unataka kupona fangasi wa sehemu za siri kabisa. Cha kwanza unatakiwa kuelewa kwamba wanawake wengi wanaokuwa wanaugua fangasi wa sehemu za siri sio kwamba wanakuwa na fangasi wa sehemu za siri tu. Fangasi wa sehemu za siri mara nyingi wana coexist pamoja na maambukizi ya bakteria kwenye kizazi ambao tunaita PID. Kwa cha kwanza ni lazima upate daktari ambaye atatibu hiyo changamoto yako kwa kuzingatia hizo protocol. Unatakiwa kupata dozi sahihi. Cha pili, unatakiwa kumtibu mwenza wako kwa sababu haya magonjwa huwa yanaambukiza kwa kushiriki tendo. Cha tatu, unatakiwa usishiriki tendo unapokuwa uko kwenye matibabu. Wewe na mwenza wako msifanye mapenzi. Lakini cha nne na kitu cha muhimu zaidi, unatakiwa kujitenga na tabia hatarishi zote zinazoweza zikakufanya upate fungus tena. Kwa sababu tunaweza tukazingatia haya mambo yote, swala la kwanza mpaka swala la tatu, lakini bado ukapata ugonjwa tena. Kwa nini? Unaweka vipipi sehemu za siri, unaingiza vidole sehemu za siri, sijui kwa sababu gani. Unaweza kuwa unaingiza kwa ajili ya kujiridhisha au unaingiza kwa ajili ya kujisafisha, lakini sio salama. Unaweza ukawa ni mtu ambaye unavaa nguo za ndani ambazo pengine hazijatengenezwa kwa cotton. Mwanamke kuvaa nguo za ndani ambazo hazijatengenezwa kwa cotton, unatengeneza mazingira ya joto na unaongeza uwezekano wa bakteria kukua kiurahisi na fungus kukua kiurahisi. Hapa kwenye tabia hatarishi ni kwamba kuna changamoto ya hormone, hasa wanawake wanaotumia njia za uzazi wa mpango huwa wanapata fungus wa mara kwa mara kutokana na kwamba njia za uzazi wa mpango zinavuruga homoni zinazotakiwa kulinda kizazi. Kwa hiyo zikivuruga homoni zinazotakiwa kulinda kizazi, fungus wa sehemu za siri huwa ni matokeo ya overgrowth, kukua zaidi ya viwango vya kawaida kwa wale fungus ambao wanaitwa Candida. Candida ni fungus ambao wanatakiwa kulinda sehemu zako za uke, lakini wakikua zaidi ya viwango vinavyotakiwa wanasababisha candidiasis ambao ni ugonjwa sasa. Wanakuwa zaidi ya kiwango kinachotakiwa. Kwa nini? Homoni zinakuwa hazipo pale kwa control.